Fitna ni nyingi katika maisha yetu. Huu ni ule wakati ameutaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamr, mtu ambaye atashikamana na dini yake ni mfano wa mtu ambaye amekamata kala mkaa wa moto, lile kaa la moto laendelea jekundu, wewe ukalishika utasikia vipi? Utaligusa na kuliacha. Ndio hali ya leo, mtu akishikamana na dini anakuwa ni mtu anayeonekana, wengine watakuona ni mpumbavu, au sio? Wengine watakuona sijui you are coward. Hivi wamwonaje mtu atembea, kuna bwana akaangusha pochi lake, pesa nyingi, alafu akamfukuza mbio na gari yule bwana, akimsimamisha ambia kwenda, akamwambia nina pochi lako hili, akalitoa. Mtamwonaje huyu? Umma utamwonaje huyu? Huyu kijana aliyomfukuza mbio mtu na gari lake, jamaa hataki kusimama, mawazo yake wanataka kuniomba huyu. Lakini akafanya bidii mpaka akamsimamisha, akamwonyesha lile wallet lake, pochi lake, funga breki, sorry sorry lele. Sasa wale wengine wenye kumtazama watamwona nani yule kijana? Na mshamba, si ndio? Coward. Vipi wewe bana, zare hilo eh? Sasa hali ya ulimwengu ulivyo, ni lazima utafute vidhibiti mwendo wa imani yako, kwa sababu ni wakati leo ukiwa katika imani mzuri waonekana wewe hufai. Wazazi waweza kumkosoa mtoto wao kwa ajili ya imani yake. Wafundishaji dini waweza kumwadhibu mwanafunzi wao kwa ajili ya imani yake. Marafiki waweza kumwaibisha rafiki yao kwa ajili ya msimamo wake wa dini, kwa sababu yale mazingira, hata wale waliokuwa waifanya ile kazi ya kulea pia wamejisahau. Nitatoa mfano mmoja. Kuna mtoto mtundu sana nyumbani, mama ataka kulala, siku ni ya Jumamosi au Jumapili, hakuna shule. Sasa mama akamtoa ule mtoto mapema aende madrasa kabla ya wakati. Zamani kuna vyuo vile, yani wazi kama hivi, watu piga pale kila kitu kwa pamoja eh? Yule mtoto alipoingia pale hakuna mtu, mwalimu mwenyewe hayuko, hakuna wanafunzi. Akaamua cheze cheze, ana mpira wake, akipiga piga ule mpira ukavunja taa, balbu ile kaanguka chini. Watoto wenzake walipokuja wakaiona ile, vipi? Lakini hawakusema kitu. Mwalimu alipokuja, alipoiona akauliza, nani amevunja? Yule kijana akainua mkono akasema, mimi mwalimu, nilikuwa nikicheza mpira wangu hapa, hakuna mtu, basi bahati mbaya ukadunda ukagonga ile taa ukavunja. Mwalimu amwambia, leo utakijua leo. Akaanza kumcharaza viboko, piga sawa sawa. Mtoto akalia sana. Aliporudi kukaa, wenzake wakaanza kumcheka, mpumbavu wewe. Na sasa nani alikwambia useme wewe? Nani alikuona? Kwani mwalimu alikuweko? Tutu ili pumbavu ili, wakaanza kumenjoy nao sasa. Akazidi machungu yule mtoto, hata pole hakuambiwa, watu wamemcheka kuwa ni mpumbavu. Walipotoka madrasa kurudi nyumbani, akimuona mamake, kumuona mtoto, akaanza kulia, kukumbuka yale mateso yaliyomfika yote. Ni nani? Ni mama huyu ndiye alinitoa mapema. Kumuona mama akaanza kulia. Mama akaja mbio, akamkumbatia mwanawe, akambembeleza, akamuuliza una nini? Akamwelezea ile kisa. Alafu nani aliyomwambia mwalimu? Ni anasema ni mimi. Ah, mtoto wewe unatoka wapi? Hukufanana na sisi wewe. Jitoto lipumbavu eh? Hukufanana na mimi wala babako eh? Sasa hatuna mpumbavu kama wewe. Ina maana wao waongo eh?
Yeye na babake ni warongo, mtoto ni mkweli, hakufanana na wao. Tumeelewana? Sijui umeupata mfano wangu. Sasa mwalimu anayefundisha alaikum bisidqi, anawafundisha madrasa wanafunzi wake, jilazimisheni na ukweli. Mtoto huyu ambaye alikuwa hakuna mtu madrasa na akavunja taa na akasema ni mimi, ilikuwa mwalimu amwambie ningekuchapa sana kwa kuvunja taa, lakini nimekusamehe kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lianna rasulak kana sadiqul wa'dil amin, mtume wako alikuwa mkweli na wewe umekuwa mkweli kwa kuwa ni mwana sunna halisi wewe. Takbir, twataka 10 kama hawa. Ingekuwa ameijenga ile akhlaqi ya nini? Ya ukweli. Lakini mwalimu amemcharaza viboko kwa kusema kweli yule. Ndugu zake wamemcheka kwa kuwa amesema ukweli. Unazikwa hapo eh? Ameuzika mwalimu, wale jamaa watengeza kaburi eh? Ukifika kwa mama, mama ameweka na mti katika kaburi lile kabisa la urongo, bendera ya urongo. Amwambia wewe hufai, wewe ukufanana, hukuchangamka wewe, si hufai kuwa mtoto wetu, sisi waongo kweli kweli, mimi na babako tuko pamoja. Usichukulie hadithi kwamba Mtume asema alqabidh ala dinihi kalqabidh ala aljamri, uangalie kwamba mimi nikiswali nitafanywa hivi, nitapigwa bomu. Kule kwamba ile dini yako itakuwa ni sababu ya watu kukudharau, ni sababu ya watu kukudhalilisha. Na hakuna kitu kibaya mwanadamu anaishi na wanadamu wenzake alafu wale wanadamu wakawa wanamuona yule ni gharibu. Na ndio Mtume akasema bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu umeanza mgeni na utarudi kuwa mgeni kama ulivyoanza. Sasa labda wafikiria bado sasa sijashikiwa panga, sijashikiwa yale mazingira yalivyo ni mazingira magumu ya mtu kupractice dini yake, ya kuifanya dini yake. We kila ukiishi kidini waonekana ni mtu wa nyuma sana, au si kweli? Na sasa wakati kama huu ni lazima tutafute wasail tuinuna ala thabat, tutafute vigezo vya kutusaidia sisi, yani kuthubutu katika imani yetu, kwa sababu fitna ni nyingi, mazingira tunaoishi sio, na mazingira yana athari, au sio? Mazingira yana athari. Ndio utakuta hao wanaotengeneza mitaala ya elimu, kitu kimoja kinazingatiwa ni nini? Mazingira, au sio? Ila mitaala yetu tu ya madrasa.